Hicho kikosi.
Kwenye kikosi chako hakikisha Kevin Nashon Matali pamoja na Alassane Kante wakosekani.
Kevin Nash namba 6 hapo. Mimi naondoka na Kevin. Kante amecheza dakika ngapi?
Yani fanya
Dakika 20 hizi?
hizo.
Mimi naondoka na Nash.
Alisha kuchezaga dakika 6 Zidane Sereri na akawa man of the match. Sasa kuna shida gani? Kuna ubaya gani?
Mechi ilikuwa ni mechi ya Simba bila shaka, mechi ya Simba na Azam.
Kuna ubaya gani? Of course goalkeeper anastahili ni Gonzo, si ndio? Ndio goalkeeper anastahili kwanza pale, si ndio?
Fullback tu tusaidie.
Yes, alafu kwenye fullback mimi nitaondoka na fullback ya kulia Nixon Kasami.
Kasami. Okay.
Ndo fullback yangu ya kulia. Upande wa mlinzi wa kushoto
Nikisonga KMC hiyo Nixon.
ambaye amedeliver nikaridhika kwenye kiwango cha juu, nitaondoka na Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Zimbwe.
Nitaondoka na Mohamed Hussein Zimbwe.
Kushoto. Center back pa.
Kwa upande wa center backs, mmoja yani itabidi tu kwa lazima tena iwe Dickson Job. Kwa lazima.
Hapo imekulazimisha yani hapo.
Yani hiyo kwa lazima, haina uchaguzi.
Shark defender.
Dickson Job na mlinzi mwingine kwangu mimi
Naona hapo mzozo.
pata sana shaka kidogo, yani kwenye mlinzi wakati napata sana shida.
Mzozo. Mzozo kweli kweli.
Napata sana shaka.
Mzozo sio mdogo.
Kwa nini mechi ya Simba mkuiangalia?
Ya Simba tukaangalia vipi?
Mimi nimeangalia zote, nimeangalia.
Sasa mbona kama
Ndio maana nimemchagua Alassane, si ndio? Hiyo central defender mmoja.
nangu mbona sasa amefunga na kufunga wazee?
Kwani wewe unaangalia nini?
Sahi.
Kwamba mbona kama unalazimisha watu?
Wilson Nangu. Kwangu mimi yes. Center back mwingine ni Wilson Nangu.
Silazimishi.
Kwa mmaliza center back hapo.
Kwa upande wa midfielders central nimekwambia Kevin Nashon Naftali pamoja na Alassane Kante.
Kevin sawa.
Double pivot hiyo.
Pale juu inabidi akae pale Maxi Mpia Nzengeli. Winga moja Pacome, winga moja Pacome Zouzoua, winga nyingine ni Morris Abraham.
Ukimwacha Morris hayo nitakulaumu sana. Sitakuelewa kabisa. Hapo sawa sasa. Hapo tutafundisha timu moja.
Mshambuliaji wa kati ni Andy Bobwa.
Boy.
Boy! Mimi hapana.
Andy Bobwa Boyeli. Ukinipa mshambuliaji aliye perform kumshinda yeye kwenye hizi mechi mbili, I'll be there.
Mimi hapana. Ila maisha ya mpira wa sasa hizi namba hapana sana.
Andy Bobwa. Mpira unajajiwa na takwimu, sio? Nafasi alizopata ni 3, katumia nafasi moja, amezaa goli na amepiga penalti, amezaa goli, kafunga magoli mawili. Kwangu mimi katika hii michezo ya mwishoni hapa, hao ni wachezaji waliostahili zaidi kuonekana kwenye macho yangu kuliko wachezaji wengine. Of course kuna mechi ambayo nilikosa, mechi ya Azam FC na Namungo.
Na Mungu
Yes, ndio maana sijataka kujichanganya kabisa.
Kwamba kuna yule mtu anatu.
Ile mechi haikuwa na outstanding performance.
Ndio maana sijataka kujichanganya kwa sababu mechi ya Namungo na Azam FC sikutazama, kwa hiyo na ipa nafasi hicho kikosi bora, lazima niwaweke hao.
Na hata ungetazama bado ungepata shida sana.
Ningepata tabu.
Kwa sababu ile mechi haikuwa na mchezaji ambaye alikuwa na performance ambayo unasema yes, hii angalau Faisal alijitahidi kwa sababu alifanya kazi nyingi, lakini bado haikushawishi.
Okay. Okay.
Kocha bora ni
88.5 Shamba FM.